Mola Manani, rudi rudi kasema nini ndani yake kitabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin. Fama zala fadlu llahu alazim alkarim yatawallal alaina بالتوفيق الإخراج والنصر والكتب لشرع ربنا تبارك وتعالى، وبالتوفيق لإخراج عدة طبع الحديد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislam ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo tumeingia katika uwanja wa ndoto, na kama tulivyosema katika mambo ambayo binadamu anatakiwa awe makini nayo sana na aweze kutafakar pale anapolala usiku, akipata maono au akipata ruya, ndoto, basi ajue amtafute tunasema muabir au mfasiri, ili aweze kumfasiria ndoto yake, kwa sababu ndoto zina mambo mengi sana katika maisha ya binadamu. Unapolala, unapopata ndoto, ina maana kuna jawabu lisail, kuna jawabu katika ndoto unaweza ukalipata, aidha jawabu lile la uhai wako katika maisha, jawabu la kazi, jawabu la riksi, jawabu la biashara, kwa sababu ndoto ni moja katika bishara. Ma hiya aksamu ruya? Hebu tuangalie kwanza aksamu za ndoto au aina za ndoto ambazo mwanadamu usiku huwa analala. Kabla sijaingia katika ndoto yangu, na leo nitakwenda kueleza, je, ukiota ndoto hii utanusurika na shari hizi au hutonusurika na shari hizi? Kwa maana ukiota ndoto hii au ndoto hizi, nitakuja kuzielezea ndoto za aina mbalimbali. Je, ukiziota utanusurika, kwamba ukiamka asubuhi utakuwa una nusra au utapata kheri au utapata shari? Lakini kwanza, ma hiya aksamu ruya? Hebu tuende katika vigawanyo vya ndoto. Arruya thalathati aqsami, ndoto zimegawika makundi matatu. Faminha arruya billah, kuna ndoto ya Mwenyezi Mungu ambayo hii anapewa mja ambaye amelala katika usingizi, analetewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, analetewa ndoto za kheri kama alizokuwa akiletewa mitume. Mitume mbalimbali waliota ndoto hizi kama Nabii Yusuf, Nabii Muhammad, Nabii Ibrahim na mitume wengine. Alikuwa akiletewa ndoto kupitia kwa wahai na mitume mengine, manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hilmu minashaitani, kuna ndoto ambazo zinazotokana na mashetani. Yani mtu ukiota tu basi ujue kwamba umekumbwa na balaa la majini au wachawi au maadui au watu wabaya. Lazima mtu vile vile ajue kwamba ndoto hii ni ya jini, hii si ya jini. Lakini minha, ndoto nyingine, hadithu nafsi yashtaghala shakhsu biamri fima fayaraa, ni ile ndoto ambayo mtu anaweza kuiona yeye mwenyewe. Ndio maana nikasema nitaielezea. Nafsi yako inaota ndoto wewe mwenyewe, lakini ndoto ile baada ya kuiona, fayaraa, unaiona fi naumi, katika usingizi wako. Asubuhi ukiamka unakwenda kuona yale matukio ambayo umeyaweza kuyaona katika ile ndoto. Na ndio maana nikasema mimi nitachukua hii ndoto ya tatu, hadithu nafsi, kwa sababu watu wengi wanaota ndoto hizi lakini hawajui, je, ndoto ile imekuja na shari gani au ndoto ile imekuja na akheri gani, na je utafanikiwa kutoka katika mtego ule ambao umeuota ndani ya ndoto au hutofanikiwa. Fa inna kharaja minha, ikiwa mtu ataota ndoto hizi, kanat najatuhun ajal, anaweza kufanikiwa akatoka katika ile ajali aliyoiota ndani ya ndoto au asifanikiwe. Ina maana kuna ndoto nitazieleza, ukiziona katika usingizi unaweza kuondokana na ile ajali, ikiwa ni ajali umeiota. Ajali nikisema si kama ugongwe na gari, ajali labda umeota umepata nuksi, umeota umepata maradhi, umeota unafuatiliwa na watu wabaya, umeota labda unakimbizwa na majini, umeota labda unafukuzwa na wachawi. Kwa hiyo ile shekhe anasema kanat najatun ajal, ile ndio moja katika ndoto ya ajali. Fa in kana fiha, ikiwa mtu ataota ndoto hizo ambazo zinaashiria katika namna hiyo, wa huwa ala ardhun basitatun alhammi ashadda najatun abidi, basi anatakiwa mja akiota ndoto hizo aweze kujiweka mbali au kujitatua juu ya ndoto hizo ambazo anazoziona ambazo hazieleweki, zinamsababishia matatizo, aweze kujiuliza, je, zimekuja kwa shari au najatun, au zimekuja kumlinda katika aina mbalimbali. Fa in raa, basi akiziona ndoto hizo, au maadhuli, au zikimjia kila siku, au raqibun fi safina, au akaona labda amepanda usiku katika safari yake. Maanake mtu anaweza kuona ndoto hizi akaona yupo katika safari maalum. Fa innahu, basi ndoto hizo kabla almulqi, kabla ya ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, antakiwa aweze kuzitambua ndoto hizi ala qadri albihar, kwa kadri vile ambavyo atakavyoota. Ndoto za aina gani? Hasa nitakwenda kuzitaja ndoto ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne hata ya sita na ya saba, ili mradi mja huyu ajue kwamba ametoka katika jambo gani na anaingia katika jambo gani. Fil manami, ndoto ya kwanza katika usingizi, najatun liman kana fi hammin au uli au maradhi au dhiqin fahatta. Mtu akiota amepata ugonjwa, sikiliza vizuri, mtu anapoota amepata ugonjwa na ugonjwa ule umemtia maradhi tena makubwa, akapata dhiki, akawa hajielewi, yupo kitandani. Mtu kaota yupo kitandani tena amepata maradhi, tena maradhi yale makubwa sana, sawa. Faatta fa in raa jarraha ala al-ardhi, basi ajue asubuhi anapoamka, jarraha ala al-ardhi yuuqudu wa yunafiqu ala dini, kuna watu watamfanyia unafiki, watamfanyia fitna. Yani ukiota umepata maradhi, ukiota usiku umelala umekuwa mgonjwa, basi ndoto ile ina bishara kwamba kuna watu watakutilia unafiki kazini, watakutilia unafiki kwenye ndoa, watakutilia unafiki katika biashara na kila jambo ambalo wewe hujalifanya, lakini jambo lile litakuwa lina maneno ya kinafiki. Nikisema wanafiki, ayatul munafiku salasa, aya za mtu mnafiki ni tatu. Idha hadasa kadhaba, akizungumza anasema uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, akitoa ahadi haitimizi. Wa idha utumina khana, na akiaminiwa hufanya khiana. Kwa hiyo wanafiki au mnafiki anaweza akakuharibia maisha yako kwa kutumia ndoto hii ambayo umeiota. Kwa hiyo ukiota mgonjwa, ukiota unaumwa, basi sababu ya ndoto hii ni shari ya unafiki ambao utaupata mkubwa katika uhai wako wa maisha. Fa in raqiba ma'a hauli salihina yatba'uhu alhuda. Lakini ndoto ya pili, mtu anaweza kuota usiku amepanda kipando, amepanda boti, amepanda meli, amepanda ndege, lakini katika ile ndege kuna watu vile vile kaumu salihina, kuna watu wema amepanda nao. Kwa mfano amepanda na mashekhe, au aidha amepanda labda na watu mapadri, amepanda na watu ambao kwa imani yake labda hawa ni watu wema. Basi mtu huyu anasema shekhe kwamba mtu huyu qaumu salihina fa innahu yattabi'u alhuda wa ya'firu Allahu ta'ala lahu, basi mtu kama huyu atapata uongofu au atapata mambo mazuri, atauona uongofu. Ukiona umepanda kipando chochote, iwe ndege iwe kitu, lakini ndani ya ile ndege kuna wacha Mungu, kuna watu wema, basi yattabi'u alhuda, utapata mambo ya kheri kabisa. Wa ya'firu Allahu ta'ala lahu, na Mwenyezi Mungu atakusamehe baadhi ya madhambi yako. Yani kuna madhambi ambayo Mwenyezi Mungu atakusamehe ukiota umepanda kipando, lakini kile kipando kina wanachuoni, basi huenda ukawa utasamehewa dhambi. Fa in kharaja minha sa'dun wa najjatun min a'daihi, lakini mtu akiota amenusurika na maadui, najabun saadun ala a'daihi, mtu akiota amenusurika na maadui. Unaweza kulala usiku lakini ukaota kundi la watu lilikuwa likakufukuza, au watu walikuwa wakikukimbiza wamevaa kaniki nyeusi, au watu wanatisha, au katika mazingira ya kawaida watu wale huwezi kuwajua, lakini kwa kawaida unawaona si watu wa kawaida. Basi anasema najatan liadaihi, lakini Mungu akakupa nguvu ukaweza kuruka, labda ukawakimbia, ukaweza kupaa juu, au labda ukakimbia ukakufukuza, lakini wewe ukafanikiwa. Najatun, sawa, eh? Ukafanikiwa katika ndoto ile kwamba wale maadui Wasiweze kukupata kwa namna ambayo umeota wamekufanyia. Labda walikupeleka msituni wakataka ule chakula, labda wakakwambia muue mtu huu, au labda wakakwambia fanya hii, lakini uko usingizini, lakini kile kitendo ambacho wanakuamrisha sio kitendo kizuri, lakini najatan, lakini wewe ukaweza kutoka katika ile jambo, labda ukawa unasoma tena Allahu la ilaha illa huwa, unasoma Ayatul Kursiyu, mara sura gani na kujia, unasoma, unapambana nao katika usingizi mpaka ukafanikiwa katika jambo lile. Maazuli fa innahu min almuluqi ala qadar walbaudu ila najjatan ihkamihi, basi ujue wewe utafanikiwa kwa jambo lako lile ambalo watu wanalitia mikono ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ukiona umefanikiwa katika yale mambo waliokufukuza usingizini, basi ujue utafanikiwa kwa jambo lako ambalo limekwama. Kama kuna jambo limekwama la kazi, kama kuna jambo limekwama la biashara, kama kuna jambo limekwama la ndoa, kama jambo limekwama la maendeleo yoyote yale, basi aadaihi, wale maadui ambao walikukosa ndani ya usingizini, basi huenda ukafanikiwa katika lile jambo ambalo umeliona. Lakini ndoto nyingine fi safinata, lakini mtu anaweza kuona yupo katika kipando, yupo katika jahazi, boti, fa innahu fi ji'ati mulki almamluqi, lakini kapanda katika kile kipando, lakini kuna mfalme mle katika kile kipando. Kwa mfano unaweza kuota labda umepanda ndege, lakini katika ndege kuna raisi vile vile, katika kitaalamu ya ndoto ni mfalme. Au umepanda katika ndege, lakini ndege ile ndani kuna mtu tajiri, kwa mfano wale matajiri wa Ulaya huko, matajiri mbalimbali, lakini umepanda katika kipando, ndani ya kipando kile kuna labda bosi au kuna mtu ana pesa, na wewe umo katika bahari ile. Wayakun muballaa wala qadar ihkamihi sa'datin walbarru ba'da alghazli au yusafir yaqta bihi hamman walfarhu. Subhanallah. Basi anasema shekhe kwamba wewe ukiota umepata kipando, lakini kipando kile kina mtu mwema, kina mtu ambaye tajiri mle, sawa, ana pesa, lakini na wewe unamuona, umekaa naye, mnazungumza, labda rais wa nchi, waziri kiongozi na watu wa maeneo mbalimbali, waziri mkuu, umekaa umepanda naye kipando kimoja, basi hii ni neema, alfarhu ni neema ya furaha katika maisha yako. Kuna maisha ya furaha, mambo mazuri katika amri zako zile ambazo za maisha. Kwa ukimuota kiongozi au ukiota kheri katika boti, unamuona umepanda, kwa mfano umepanda na viongozi mbalimbali, sawa, siwezi kumtaja kila kiongozi hapa, umepanda na viongozi mbalimbali katika sehemu, lakini na wewe unajiona uko pale, mnazungumza, mnakula, sawa, mnashare, mnagonga glasi, mnafanya hivyo wenyewe, mnatumia maji yenu, mnakunywa chakula hichi, na wewe upo, basi yaqata amraini, basi kuna mambo mazuri ambayo katika maisha yako unaweza ukayapata. Imma najatun hilaqa, utafanikiwa hilakun katika uadui, sawa. Wa min raaha mimman taliqu bihi alwilaya, na katika maeneo ambayo unayoishi unaweza kuweza kwenda katika maeneo mengine ambayo yatakuwa ni maeneo bora zaidi kuliko maeneo ambayo unaishi. Kwa mfano kama unaishi kwa Mtogoli, unaishi Tandale uzuri, unaishi labda katika sehemu ambayo kuna maisha dhaifu dhaifu kidogo, sawa, kueleweki, utakwenda kuishi katika jumba la kifahari, au utapata baadaye neema ya kukaa maeneo mengine ya mbali tofauti na yale maeneo ambayo wewe unaishi biidhnillahi tabaraka wa taala. Hizo ni ndoto ambazo najatun za kufanikiwa au hutofanikiwa. Lakini vile vile kuna ndoto nyingine yatamassaka birajulin dhi khatarin idh kharaja ila albirri asa. Kuna mtu anaweza kuota kwenye kisima, akaota kisima, lakini katika kile kisima kuna mtu amezama. Yani unaweza kuota katika ndoto yako kuna kisima, lakini kuna mtu amezama ndani ya kisima. Yani yule mtu amezama ndani ya kisima na wewe unamuona, halafu baada ya kumuona ukafanyaje? Sawa, dhaabat bihi, ukaenda katika kile kisima, wayataazama bihi tadhahira, na ukaweza kutafuta namna ya kuweza kumtoa katika kile kisima. Yani umeota kisima, lakini kuna mtu kazama mle kwenye kile kisima, lakini kwa wewe imani yako ukafika pale ukamuona yule kwenye kisima anapiga makelele, niokoe, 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 na wewe ukatumia kamba kuitia katika kile kisima ili mradi aweze kutoka katika kile kisima, ukamuokoa. Dhaabat, ukaenda kumuokoa yule mtu. Fahuwa in kana tajiran kad dhaati tijaratahu, basi ikiwa wewe ni mtu wa biashara, ikiwa unafanya biashara, basi utakuwa ni tajiri, tena tajiri mno.
Yani wale matajiri ambao walishawahi kuota ndoto kwamba wanamuokoa mtu katika kisima, basi hii ndoto ina bishara ya utajiri. Kwa hiyo ukimuona umemuokoa mtu katika kisima, basi ujue kuna utajiri mbele yako. Lakini siku zote tunasema hivi, hizi ndoto mtu anatafsiriwa, anatizama hivi zina maana yake, lakini vile vile kwamba unayoyaota haya lazima upate mtu aweze kukufikishia katika lile lengo ambalo unaloliota, sababu haya unayoyaota yana malengo, lakini je, utaweza kutimiza katika malengo gani, au utaweza kufanya nini ili mradi lengo lako litimie? Ndio maana sisi tupo, tutaweza kukusaidia baada ya ndoto yako kuitafsiri na kukueleza jinsi gani ufanye. Kama ni utajiri unautaka, basi inshallah pita njia gani ili mradi uweze kuyapata, kwa sababu fabaraa asa min amri albiri, kama tunavyosema, mtu akimwona mtu katika kisima akamuokoa, basi ajue ni utajiri, lakini utajiri wa biashara. Rujuu dawlatan alayhi mansubat ila al-ammi fa innahu najat lahu sawa biduai. Lakini kuna mtu usiku kalala, lakini akaona sawa amenusurika yeye labda katika bahari ilikwenda ilikuwa ina gharka, au ndege ilikuwa ina gharka, sawa, ndege inakwenda ikaungua ile ndege, sawa, au labda akapanda boti lakini boti ikazama, au kapanda gari, gari ikagongana, sawa, akapata majeraha mbalimbali. Yale majeraha akamsababishia labda akawekwa hospitali au anajiona, lakini katika ndoto amepata majeraha mbalimbali. Walbarri lahu mansubata khuruj minha, amepata mitihani mbalimbali, sawa. Daulat bimautin hayatihi, basi ajue kuna kifo katika maisha yake. Kifo gani? Mansubat ila alhammi, kifo chake kitatokana na kile alichokiota. Yani unaweza ukaota wewe labda ndani ya ndoto labda umezama kwenye bahari, labda umegongana na gari na ukafa, ukaota labda wewe ndege zimegongana ukafa, basi huenda kifo chako hayatuhu katika maisha yako kikatokana na mfano wa vile ambavyo umeviota. Aidha ukagongwa na gari, yani kuna vitu vinatokea katika maisha yako mfano wa kile ambacho umekiota. Au ghairi gharakat tughlaq biha bulu'in biya'budu alayhi ilayhi alwilaya. Lakini vile vile unaweza katika hali ambayo umeiota ikakusababishia ukapata majeraha mbalimbali katika mwili. Kuna watu wanaota lakini wanaamka asubuhi lile waliloliota analiona katika mwili wake limo. Anaweza mtu kuota alama akaamka asubuhi akakuta alama katika mwili wake. Je, ile ni alama gani? Sheikh anasema araftu fahuwa almanzilu, ajue alama ile imeshuka katika njia gani. Araftu alayhi almanzilu, ajue imeshuka katika njia gani. Idha mata lahu uqbatun, idha mata lahu uqbatun, alama ile imekuja katika njia gani? Au dallat alayhi al-a'zam, au nani ambaye amemletea alama ile katika mwili wake. Wa yu'dhabu lahu araftu bihi, anatakiwa ajue ili mradi kuweza kuweka mambo ambayo yatambainisha kwa nini amepata alama ile katika njia ambayo imemjia katika mwili. Pengine aliota. Sasa katika hiyo alama ambayo ameiona katika ule usingizi wake, huenda ikawa kama ni bishara, bishara ambayo itamjalia zawali ala ba'dhu alayhi nuksani ma lahu wa ya'ridhuhu, ili kumuonesha kwamba kile alichofanyiwa katika ile ndoto yake kwamba kina maana gani na maana ya kuweza kujua. Ina maana kuna alama katika ndoto mtu lazima azijue, lakini hizi hawezi kuzijua isipokuwa yule muabir, yule mfasiri ataweza kujua kwamba alama hii ina bishara gani, alama hii ina namna gani, na alama hii ya kichawi, alama hii si ya kichawi, alama hii labda ya jini, alama hii ya hivi. Ina maana kuna alama ambazo mtu anaweza akazipata katika ndoto kupitia yeye mwenyewe kuweza kumuonesha yule muabir, yule mfasiri wa ile ndoto. Wa fi nuksani, lakini vile vile mtu ajue anapochorwa katika mwili wake akapewa alama hiyo ni moja katika nuksi wa malahu, nuksi ya mali. Wa yu'arridhu anhu araftu bihi almunazzilu alghadhiqu, ajue kwamba imeshuka alama hiyo kuleta nuksi, lakini munadhala alariqu, kuja kuteremsha gharaka katika maisha yake. Yani wewe ukilala usiku ukiona umechorwa, basi munadhala alariqi hiyo ni gharaka ambayo inatokana na wachawi. Hiyo iko wazi kwamba wachawi na majini wanakuwa wamekuchezea katika namna mbalimbali. Lakini ndoto nyingine, hum maradhun au jabasun mra'atin yuhawilu bainahu wa baina alhawasi fihi liyakuna yanju dhalika. Lakini mtu anaweza katika ndoto akaweza kuota, sawa, amefanikiwa, Amepata vya kupata kwenye mali, amepata vya kupata katika mambo ya fedha, amepata vya kupata katika vitu vya aina mbalimbali, sawa eh? Tamman alayhi ta'wi, amebarikiwa katika njia mbalimbali. Ya'taqidu jarikatan wa yadummuhu, amefanikiwa zile mali amezikamata katika mikono yake. Au taksaba sanaatin wa rizqahu, au riksi yake imekuwa kubwa katika ndoto. Kwa mfano mtu ameota riksi yake, amepata riksi kubwa, tena riksi nyingi katika ndoto, sawa. Yataadhara alayhi, basi lazima mtu huyu atahadhar. Falyastamakka bin aisu la yanbaghi lahu, basi ajue kwamba hiyo riksi anaweza kuipata, lakini katika kuipata riksi hiyo lazima itakuwa ina vikwazo vikubwa kabisa, na vikwazo hivyo ambavyo anaweza akavipata min maradhin au min salatini walhukami warausi wa ahadhu min fil manami dalat ala alwalidi, akapata vikwazo hivyo kutokana na wale watu ambao wanamsimamia katika kazi zake, wanamsimamia katika maisha yake. Na maana tunasema hapa Kiswahili cha kawaida, atapata vikwazo katika ule utafutaji wa ile riksi. Lakini ndani ya ndoto anaiota riksi ile imekuwa nyingi, lakini kuipata sasa inaweza kuwa katika hali mbalimbali. Yuqaribu lahum, kuikaribisha riksi ile, sawa, akaikamata katika mikono yake, sawa. Wa min jaa min ta'dhimihi, ikawa ile riksi ni kubwa. Awil jami'u liliqlasi nasi, kwa sababu tayari kuna mikono ya watu ambao watasababisha ile riksi kuweza kutokupatikana na ikaweza kumjalia mtihani kabisa kwa ile riksi ambayo ameitafuta. Lakini waman saqata min dhu'ri baiti, lakini kuna mtu anaweza kuota yupo katika nyumba yake mwenyewe usiku amelala, fasqarati yuduhu ra'ulun asabahu bilaan min nafsihi, akaona katika ile nyumba yake inabadilika rangi. Yani mtu anaweza kuona nyumba yake usiku inabadilika rangi, yeye anajua kwamba nyumba yangu mimi rangi yake kadhaa, lakini akaona inabadilika rangi, sawa, rangi mbali, aina mbalimbali, na ikawa katika rangi tofauti ya ile rangi ambayo ameizoea. Fahuwa yasqihi bitasasara gharakan au dama gharqa, basi ajue kwamba nyumba hiyo inaweza ikaja ikaungua baadaye katika hali ambayo asiyotarajia. Yani kuna hali ambayo isiyotarajia, labda jikoni, labda ukaungua. Yani mtu kuota ndani ya ndoto kwamba amekusanya mambo yote yako hapo kwake, yani kalala usiku, lakini anaona kila kitu kinachotendeka, yani kila kitu kinachotendeka mtaani, kila kitu kinachotendeka katika familia, kila kitu ambacho kinachotendeka kwa asubuhi yake yeye ameoneshwa. Fahuwa fil manami rajulun yuallimu an-nasa al-hidhu walqibata walqawasi yadullu ala ru'yati fil manami alwaqa'a. Basi mtu kama huyu anatakiwa akiota kama kaotea sehemu, basi lazima awaeleze, amtafute tabibu, amtafute yule mubashiratul alami muabiru, aweze kumwambia mimi nimeiotea familia yangu jambo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, au nimeotea mtaa huu jambo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Wasaiduhu maishu, kwa sababu asiwe anaishi na ile ndoto tu bila kuzungumza. Tibu liman wajhu halalan in kana yuhallimu al-udhabir, kwa sababu ile ndoto yake itakuwa inakwenda na bishara kubwa ambayo Mungu amempa. Wa ashrafia, na ndoto yake azizun, ni kubwa, li'annahu sultani, kwa sababu ni ndoto ya cheo, quwwatu ala ishrafi nasi, na vile vile imekusanya ishrafi nasi, baadhi ya watu imewakusanya katika. Tukumbuke kwamba kawaona baadhi ya watu wana kijiji, kawaona watu mbalimbali, kaiona familia, kwa hiyo lazima atoe habari kwa familia. Hapa ndo kosa ambalo watu wanaoota wanalifanya. Wakiota mtu ndoto kaiotea familia, anakwenda kumtafuta mtu mbumbumbu, hajui kitu, anamweleza ile ndoto, bana mimi nimeota hivi, pengine hajui habari za ndoto, pengine hajui chochote kuhusu ndoto, anakwenda kumhadisia na anamtafsiria sivyo, kumbe ndoto ile ina tafsiri njema. Kama ni kheri itajulikana pale, kama ni shari itajulikana pale. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi jalla wa ala, wale ambao wanaota ndoto hizi za kheri au za shari, basi lazima wanitafute katika namba yangu ya WhatsApp wanielezee niweze kuwatafsiria ndoto. Lakini nasisitiza, siwezi kujibu ndoto yoyote bila kunitumia bando niweze kukujibu ndoto. Hili nalizungumza wazi, silifichi. Siwezi kujibu ndoto yako aina yoyote usiponitumia bando la kujibu, kwa sababu sitakuwa na uwezo wa kujibu ndoto 200, ndoto 300, ndoto 1000 dunia nzima, karibu watu wote duniani wanatusikiliza sisi, kwamba niweze kujibu nitakuwa nina bando gani? Kama mnavyojua bando lilivyokuwa liko juu, kwa hiyo inakuwa ngumu kuweza kujibu kila ndoto. Kwa hiyo unataka utafsirie ndoto yako kwa haraka, basi tumie bando, hata niungie namba zangu hizo hizo ziunge tu. Baada ya kusema shekhe, mimi nimeshakuunga tayari, twende, nataka ndoto yangu nitafsirie, au shekhe, basi sadaka yangu mimi hii iunge ili nitafsirie. Lakini nasisitiza sitojibu ndoto yoyote bila kuwa na bando, kwa sababu watu ni wengi.
Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, tunajitolea sisi kwa sababu ya Allah, lakini nafika wakati hata kule kujitolea kwetu inatushinda. Mtume alikuwa akijitolea katika jihadi, nafsi yake na moyo, lakini mwisho anawaambia maswahaba, sahaba fulani, hebu na wewe changia, sawa, sahaba fulani na wewe changia, ndo dini ikapatikana. Na Mungu akamwambia, huyo Mungu mwenyewe alimwambia vipi kwenye Qur'ani? Khudh amwalahum bisadaka, chukua mali zao kwa sadaka, tutahiruhum wa tuzakihim, zitawatoharisha sadaka na zitanufaisha. Na maana Mungu mwenyewe aliyetuma anakwambia chukua mali, anamwambia Mtume chukua mali zao. Seuze mimi nani Sheikh Salum Damba, mimi nina nguvu kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah, una ndoto, una mitihani mbalimbali, una matatizo mbalimbali, njoo katika namba yangu ya WhatsApp au unipigie. Lakini kama una shida mbalimbali, njoo ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu. Na kesho Jumapili tunafanya dua kubwa, tunakukaribisha wewe mwenye matatizo ya kijini na uchawi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.